Yes, ladies and gentlemen, ni aje bana, call me Dula B Boy present kama mtu wako nguvu the baddest presenter au vipi? E bana, leo tupo kwa mkurugenzi hapa, mkurugenzi wa Grace Product Limited. Tuko live moja kwa moja au vipi eh? Kupitia lile tukio ambalo litakalokwenda kufanyika. Mimi nikukumbusha hivi, unakumbuka lile hivi unakumbuka? Ladies and gentlemen, ni aje bana, call me Dula B Boy present kama mtu wako nguvu the baddest presenter au vipi? Bana, leo tuko kwa mkurugenzi hapa, mkurugenzi wa Grace Product Limited. Of course pia tumekuja kuchill na kufahamu lile tukio ambalo litakalokwenda pia kufanyika baadaye baadaye. Hivi unakumbuka yale mashindano ya Bongo Star Search 2021 2022 ambayo yalikwenda kufanyika siku za hivi karibuni? So baadaye tutakuwepo na wale washiriki sita ambao walikwenda pia kushiriki au vipi eh? Kushiriki pia mpambano huo na kwenda kumpata pia bingwa au vipi? So baadaye tutakuwepo nao, tutakwenda kupiga nao story na nini, tutakula mamisosi na nini ya kumwaga na vitu kama hivyo au vipi? Twenzetu.
Tunapokwenda huko mlipopaita mtaani, maana yake ni kwamba ni baraka ndio inayoenda mtaani, sio nyinyi. Kwa hiyo make yourself blessing, jiweke kuwa baraka huko mtaani, watu waione baraka, waishi, waifurahie baraka, waishi. Kuna tangazo moja linasema ishi, ni tangazo nani?
Njoo. Njoo.
Kuna tangazo moja linasema kama hivyo. Kwa hiyo watu wanataka waishi kupitia nyinyi, yaani wanaishi, unaishi kwa kuenjoy. Umeimba vizuri, umezungumza vizuri, umefanya nini? Mama alikuwa anatoa mawaidha ya hapa na pale, akamwambia ndugu yangu Msukuma kwamba asiache kile alikuwa anafanya kwa sababu amekwenda kwenye level nyingine. Kila kitu kinachofanywa duniani utakachokiona ni kidogo kabisa, kinaweza kufanywa kwenye level nyingine katika staili ile ile, lakini kwenye level nyingine ambayo ikafika mpaka level ya juu kabisa, lakini ni kitu kile kile kilichokuwa kinafanywa chini. Muuza mandazi wa mtaani leo ndio yule yule muuza mandazi Bakhresa kiwandani, yule yule anauza mandazi yale yale, ila yule ametengeneza na mashine, presentation zake ni kwamba ana maduka anauza, magari anabeba, na kuna nyumba, ndio tofauti inakuja. Kwa kila kitu kinaweza kuuzwa. Ndugu yangu nimesikia alikuwa anauza mitumba. Basi kumbe unaweza kuuza sasa mitumba with a class.
Yeah.
Mitumba with a class. Kwa nini? Kwa sababu umeshaenda class nyingine, umeshaanza kujuana na watu wengine tofauti. Basi tumia hiyo fursa na wengine wote.
Yeah, labda na mimi niwakaribishe kama mnalo la kusema, mnalo la kutuambia na sisi. Katibu Kevin,
Naam.
karibu. Maana naona umeipenda sana hii familia.
Bwana, hii familia kama jina lenyewe lilivyo, natumia tu nafasi hii kuwashukuru sana kwa ukarimu na upendo, lakini pia haitakuwa mara ya mwisho.
Umefurahi sana.
Muda wowote ambao kijana atahitaji ushauri au jambo lolote linalohusiana na mambo ya ibada. Jamani, pia kuna ibada. Mambo ya ibada na wale ambao wamemsahau Mungu kidogo, lakini kumrudia.
Share namba zako, watakutafuta tu, watawasiliana na wewe. Yeah. Kwa hiyo na pia watakaohitaji kuwa mawakala kupitia Grace, jamani. Una duka lako mkoani huko, unataka kufanya vitu, si umeona zile sabuni, dawa za meno, vyote na shampoo, ndio sabuni za kufulia, dawa za chooni, hivyo. Kwa hiyo shukrani sana, lakini tunaomba pia mtupokee au mwapokee vijana wetu kwa ukarimu mwingi. Kwa watakao kuja na hawa, nashukuru kwa moyo wenu wa ukarimu, barikiwe sana.
Amina. Ya, mwingine? Sema tu neno lako lolote la shukrani, unatuambia nini pia. Sisi tunajisikia furaha.
Labda hapo nianze mimi.
Yeah.
Mimi kiukweli niseme tunashukuru tu kwa sababu imekuwa ni sehemu ambayo imetusupport sana, na pia ushauri mzuri kutujenga, kututia moyo toka tuko top 10 ya fika hapa mtupokea vizuri, yani tunashukuru sana kwa support yenu, kwa upendo mliotuonyesha, na sisi pia tunaomba tuendelee kusapotiana katika mambo ya hapa na pale, tusiishie tu hapa kwa sababu ya BSS, lakini nafikiri kama mlivyosema kuna maisha baada ya BSS. Ya, kwa hiyo tuendelee kusapotiana tu na kuendelea kushauriana ili tufikie wote level ambayo inastahili, ambayo level itakuwa ni kubwa. Unaona? Mimi nashukuru sana kwa upande wangu. Nashukuru sana. Na tunapenda sana hii familia, yani mimi nimetokea kuipenda sana toka nimefika hapa siku ya kwanza. Mapokezi ni mazuri. Tunashukuru sana sana sana. Ya kwangu ni hayo.
Asante sana. Majidi, unalo? Huyu ataongea wa mwisho.
Mimi bwana sina maneno mengi sana ya kusema kwa sababu mimi na Angel tunatofautiana kidogo sana. Angel yeye ni familia kabisa amekaa hapa, lakini mimi niko na background kidogo na mama hapa na baba. Kwa hiyo so far naweza kusema nashukuru sana kwa huu upendo ambao umeendelea kuwepo siku zote na hiyo support kubwa ambayo nimeendelea kuipata kutoka kwenu, lakini pia kwa mjumuiko huu, maana yake kama si nyinyi basi mjumuiko huu kwa hapa usingekuwepo. Unaelewa? Wanasemaga chakula ndio sehemu pekee ambao huwaleta watu pamoja mara zote. Ndio maana mtu mwingine anakuambia mtu wa dinner, mtu wa sijui lunch, mtu wa sijui dinner, kwa sababu it brings people together, alafu yatadiskasiwa mengine hapo mengi. Kwa hiyo kutualika hivi ndio kumeleta huu umoja, na pia tunashukuru sana kwa maneno ya busara ambayo yanatoka kwenu, kusisitiza hii unity isife. Unajua muda mwingine si vijana unaweza kuwa wewe unalo hilo wazo, lakini mwenzako mwingine huenda alifikiri kwa ubaya wala sio kwamba ana nia mbaya, lakini kichwani mwake kitu cha baada ya hapa kuendelea kuwepo hivi, kwa kichwani mwake labda haikuwepo hicho kitu, lakini kutokana na mazungumzo yenu mwingine ime ring the bell kichwani, akaona kumbe hichi kitu kinawezekana. Okay, kumbe tunatakiwa tukue pamoja na tukiwa pamoja kumbe tunaweza tukafika mbali. Kwa hiyo mimi nishukuru kwa busara hizo, lakini kubwa nishukuru sana kwa upendo ambao mnaendelea kutuonyesha.
Amen.
Na mimi naomba niongee. Napenda kuchukua Mwaisa, mbona unacheka? Napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru kwa kutupokea sisi wapya, kwa maana mimi nilikuwaga nawaona tu kwenye TV kiukweli. Kwa kupata nafasi ya kuonana hivi live, mkatuombea, mkatubariki kupitia uwezo ambao mmepewa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kwangu mimi ni baraka sana na natamani iendelee, muendelee kutuombea. Sisi ni vijana tunateleza, Kwa hiyo mkiwa nyie kama walezi wetu, pale tunapoteleza msisite kuturekebisha, na sisi tutakuwa tayari kupokea ushauri na kujifunza kurekebisha makosa yetu. Asanteni kwa upendo. Mungu awazidishie pale mlipopunguza na atubariki sote.
Amina.
Tulie basi. Bana, wenzangu wameongea kama yote. Yaani kikubwa nilichokiona katika hii familia hapa ni upendo. Since day one. Ile siku tumeingia kambi top 20
Yeah.
ndio tuliwaona.
Yeah, walikuja na
Mama
Nilikuwa
King Products.
alikuja.
Grace, Grace. Nilikuwa nasikia tu zoa zoa. Nilikuwa nilisikia huko mtaani nilikuwa nasikia zoa zoa, sabuni ya zoa zoa inatoa chunusi nini na nini.
Au nimeanza kung'ara.
So nimekuja sasa kwenye mashindano huku, nimebadilisha mazingira, nimekutana mwenye nani mwenyewe, yani kwa kwanza ni kitu cha kujivunia. Wengine huko nje hawamjui hata Grace ni nani. Unashangaa unapitana naye, unapishana naye Kilombero pale. Lakini kweli mimi ungekuta labda tumekuja kule Arusha tukapishana barabarani hivi, nisingekujua kama ndo Grace. Lakini sasa hivi nimekujua. Kwa I'm proud of that. Alafu kingine tunashukuru kwa ushauri, umetushauri vitu vingi sana, tutavifanyia kazi. Kikubwa sasa tunachokiomba sisi, mtupokee kwa namna yoyote. Sisi hapa ni vijana, bado tuna nguvu. Mimi naamini hata katika hii kampuni yako tuna nafasi fulani tunaweza kufanya kitu, labda ku advertise hicho kitu, maana tunaimba, tunaweza ku advertise kitu hapo hivi. Maana ni kikubwa ambacho tunacho sisi tayari ni platform. Ukitumia platform vibaya umeenda, ukitumia vizuri umechomoa, hata kama hujashinda hela. So kikubwa ndio hicho, tusapoti kwa namna yote ile, sisi bado ni watoto wenu. Hivyo tu, mimi sina kama maneno mengi. Ila kikubwa ndio hicho, mimi nawapenda na nimeenjoy kukutana na mwenye na nini mwenyewe kwenye vitu vyake.
Shemeji.
Karibu Arusha. Hata kwa Mrombo kule kuna nyama ya kutosha.
Asante sana. Umeongelea kwamba umefurahia kukutana na sisi sabuni za Zoa Zoa, na nilikupa juzi, umeionaje? Na dawa ya meno, maana hata sijasikia mtu hata mmoja hapa ameongelea chochote, labda mbaya, unaniambia tu kwamba mama.
Tayari. Bye. Matunda sijaona. Hamna.
Tulianza kutumia zoazoa kabla hata tujaonana na
Msikize. Anakwambia matunda sijaona.
Yaani mimi
Vinavuka, anang'aa makovu.
nilikuwa mpaka nakwambia, nilikuwa nasikia zoa zoa, maana nilikuwa natumia zoa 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 zoa.
Okay.
Kipindi hicho ni sabuni kubwa na povu nyingi, nilikuwa nakata hivi. Nilikuwa nilikuwa natumia.
Na nimekuelewa. Alikuwa anakata kwa sababu ina povu nyingi, anakata kidogo kidogo.
Nachukua napaka ili isiishe.
Isiishe haraka.
Isiishe haraka.
Nikawa napaka natumia kabla ya kulala, natumia kwanza. Ikishakauka hivi, nenda sasa nalala uso wangu alafu nalala. Kwa hiyo mimi nimefurahi kukuona, nilikuwa sikujui. Kwa hiyo nilikuwa nasikia zoa zoa inatoa kitu fulani, nijaribu hiki kitu. Nikaa napaka. Sasa leo nimekuona mubashara live. Kwa hiyo nimeenjoy.
Eti mubashara.
Nafurahi sana. Asante sana. Angel wetu.
Mimi sina maneno mengi zaidi ya kusema nimeenjoy nilivyokuwa na washiriki wenzangu, nimejifunza baadhi ya vitu vingi sana, na pia niwashukuru pia kama wazazi wangu ya kwa support ambayo mmenionyesha mpaka mwisho.
Amina. Haya, kubwa na maadui.
Waiza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Assalamu alaikum.
Alaikum salaam.
Lazima nimwigie baba. Yeah, okay. Mimi cha kwanza kabisa napenda kurecognize na kutambua ile thamani ambayo mmetupa. Kuna mamilionea wengi, yani kuna watu, kuna wachungaji wengi, kuna watu mbalimbali wenye Tanzania wengi wanamiliki vitu mbalimbali, viwanda. And tangu BSS imeanza Mpaka hapa wenzangu watakuwa ni mashahidi. Ni nyie Grace na baba mmetuona na mkatukaribisha nyumbani, ambacho hicho ni kitu yani ni mimi kwangu mimi nakichukulia kiuzito sana, yani ni kitu napenda sana kushukuru kwa sababu ni wengi wameona, wanaangalia tu, ah okay, ah ndo BSS, ah okay. Unakuta wengine hata hawaangalii, lakini nyie mmetuthamini, mmetupa hata ile chance ya kuja kutembelea hapa. Yaani ni kitu kikubwa sana kwangu kwanza. Yaani napenda sana kuwashukuru sana sana sana. And nini wewe unacheka?
Yaani huyo mpaka madirector anamwambiaga akitaka kuongea lazima afanye ama huwa ni nini hiyo bro?
Ni jela, au sio?
Swaga.
So swaga. Mi ni mtu wa kanisani sana, nimekulia kanisani from when I was very small mpaka leo hapa nimefikia hapa. Kama napendaga sana kusema hii story kwamba when I was young my mama alikuwa anasoma and tulikuwa nakaa na house girl. House girl kila jioni alikuwa anaenda kanisani, na alipokuwa anaenda kanisani alikuwa ananibeba mgongoni tunaenda naye. Kwa hiyo kila siku jioni nilikuwa ni mtu wa kwenda kanisani naye. Amekuwa maisha yangu mpaka yani kila siku jioni ni kanisani, na Jumapili ndo siku nzima kanisani, Jumamosi hivyo mpaka namaliza chuo mwaka 2018. Na napenda sana nikikaaga karibu na wachungaji, yani napenda sana. Yani nafurahi sana na inanipa moyo sana kuendelea kustiki kwenye huduma. Ndio maana hata niliweka wazi kabisa, japo tumeimba hizi nyimbo mbalimbali, mi ni mtu wa gospel na watu ambao pekee wametukumbuka yani kutualika kwa mlo. Hivi ni wangapi? Sijajua tulienda sijui sehemu gani. Mimi ninayokumbuka sasa ni hapa ni wachungaji.
Yeah.
Yani hilo kitu kinanifurahisha sana. Naona kwamba yani inanipa moyo na mimi kwamba one day nifikie mahali mlipo and nifanye kitu ambacho mnakifanya, kwa sababu ni ngumu sana watu kuona talent yani za watu na kuwa support. Yani kufika tu mpaka hapa ni support kubwa, kwa sababu leo hii nikikuona kwenye TV yani I see kama yani you know, yani unajua mtu ambaye unamuona kwenye TV, yani I mean umemuona afu ukamuona kwenye TV like yeah, that's my mom.
Familia.
Namjua. Nimeenda kwao kuzuri. Yeah, ni watu wa Mbeya jamani, siku yetu hicho ni kitu kikubwa sana, ni kitu kikubwa sana. Hata leo nikiwa narudi nyumbani nikikaa labda hata kama ni japo siombei kupanda basi, ila naweza nipande basi. Wale wakija wale tena wa Grace Product, yani wale, yani najisikia more comfortable like yeah, si wao namjua. Nimewahi kwake, nimewahi enda kuongea naye. So it's something very big jamani, tunashukuru sana, napenda sana kushukuru sana sana sana. And kubwa zaidi, tutaendelea kuwasiliana as days goes on. Yeah. Mungu awabariki sana.
Mpambano ulikuwa mkali sana na nyinyi wenyewe mmeona, na naamini mmejifunza kutokana na makosa. Mmejua next time mkiingia mnatakiwa muwe vipi, na darasa hilo nafikiri mmelifuzu kabisa kabisa kabisa, na utii wenu ndio umewafanya mmekuwa. Niliona ulipata tuzo Sawa. Na Madam Rita ndio alikuwa na wasiwasi sana na wewe nafikiri, kwa sababu ni katoto akajua yani ungekuwa msumbufu hatari. Lakini ndio umeongoza kwenye kila kitu. Yes.
Pole pole hapo.
Kwani hukuona?
Kwenye katoto hapo.
Pole pole hapo kwenye katoto.
Dada yetu wote.
Mtoto kwa mama hakui, mtoto kwa mama hakui.
Unajua watu wazima watu wote.
Nyie mnaniona mkubwa.
According to Madam
Wote dada yetu.
Wote hao.
Mnaniona mkubwa, mimi kwa mamangu ni mtoto. Ndio maana ameniita ni mtoto.
Kwangu mimi ni katoto.
Kwa mama hapa katoto.
Ndio. Sasa mmeguna nini?
Sasa unampuuza ndio hata kama.
Ndio, mimi ni mtoto. Mimi si mtoto wake.
Sawa, naomba nawaombeni mnarudi majumbani mkawe barua inayosomeka.
Kwa mama katoto.
Usiende huko mtaani ukaanza kuinua mabega, utafeli asubuhi. Sio kwamba tu wewe ndio mwimbaji basi ndio hutaki kufanya chochote, umekalia tu mimi mwimbaji.
Mimi star, utabaki na ustaa wako. Alafu una mbele wala nyuma. Sasa hii biashara yako ambayo utakayokuwa nayo, hii ndio itasupport muziki wako. Na ndio wanamuziki wengi wanachemka hapa. Utakuja kwangu utaomba nitakusaidia siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, mimi nakukimbia. Nani fulani? Mwambie sipo. Iko hivyo. Kwa sababu unataka na wewe nikuone kabisa umetokelezea kabisa, wewe umetoka. Sasa natamani nyinyi hapa, ndio maana nilikusisitiza siku ya kwanza. Hili group lililobaki hivi, naomba msife. Pendaneni. Na baada ya kusema haya, nyinyi ni baraka sana.
Yes, kama kawa bana, kama ulivyoweza kuwaona washiriki ambao waliweza kualikwa hapa na mkurugenzi kutoka katika kampuni ya Grace Product Limited, na umeweza pia kuwasikia, umeweza pia kuona wameshiriki pia chakula cha mchana na mkurugenzi pamoja na baba pia kwa namna moja ama nyingine. Mimi nikwambie, tuna la ziada hadi kufika hapa, tukushukuru. Chao.